Kristo, miguu inatetemeka. Nakushukuru Baba Askofu kwa kunipa nafasi niseme. Naitwa Padre Manfred Mjengwa kutoka Jimbo Kuu la Mbeya. Nafanya kazi Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, The Christian Social Service Commission, ni tume ya maaskofu wa Katoliki na wale wa CCT. Nafanya kazi kama meneja wa kanda ya Kusini. Askofu Kibozi nimesoma naye Ntungamo na Kipalapala. Sasa leo sema niseme neno, labda niongee maneno mawili. La kwanza, nimefika Rumuma, nipafahamu Rumuma kwa sababu nilikuwa napasikia kupitia Askofu Kibozi. Tulipokutana Ntungamo, stori nyingi za Rumuma tulikuwa nasimuliana na mimi nampa stori za Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa napata hamu ya kufika Rumuma. Uaskofu wake umenisababisha mimi nimefika Rumuma. Na yeye alikuja akiwa ametoka kuwa mwalimu, na sisi tulikuwa wadogo zake ambao anatufundisha mambo mengi. Tulikuwa tunamtania sana. Kwanza ametoka huko Pawaga, ameshaonja kitoweo cha Iringa kile. Kwa hiyo zaidi tulikuwa tunamtania. Mmoja mwenye kona darasa anasema, Mwalimu Kibozi, mgee huko unaitikia haki elimu. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani tosha darasani. Lakini basi hili jambo mnalofanya la kumpongeza, sisi kama wanadarasa wa Kipalapala 2008, baada ya Askofu Kibozi kusulubishwa ile tarehe 12 pale Mbwaga, sijui tarehe 13, na sisi tukakutana tumpongeze kama wanadarasa. Darasa letu tuko 24, watatu walishatangulia mbele ya Mungu. Kwa hiyo tukakaa pamoja, tukasali, tukala, tukapiga cheers, tukampa zawadi. Maneno tuliyomwambia naomba turudie leo. Tukasema kwamba baada ya jana kusulubishwa, huo msalaba usiubebe kumeng'ata meno, relax. Huo msalaba kwanza unamsaidia tu askofu mkuu. Kwa askofu mkuu akisema ushike kwa mkiani, shika. Akisema shika kwenye ubavu, shika. Akisema shika huku, shika. Akisema shika hapa, shika. Usiweze kumbishia. Utaenjoy maisha yako. Ndio ujumbe tuliompa. Kwa hivyo askofu, nakushukuru kwa nafasi hii na nawapongeza sana wana Rumuma, dekania Rumuma kwa nafasi hii. Alitualika sisi sote wana darasa, lakini mimi nikamwambia nitafika siku ya leo ya Rumuma kwa sababu tarehe 8 nishapanga ratiba nyingine, nipo likizo kimsingi. Kwa hiyo nikasema nitapita Rumuma nipafahamu, alafu niendelee na ratiba yangu. Kwa hiyo askofu, nakupongeza sana. Niko likizo kama nilivyokuambia, nimetoka Mbeya naelekea Serengeti. Baba Sondole nitatokea kule Mwanza, kwa hiyo nitafika Bunda nijionyeshe kwa makuhani. Hata kama upo utakuta nimesaini kwenye kitabu. Kwa hiyo ninawapongeza. La mwisho, si katika umuhimu. Of course nimechelewa hapa na ugeni wangu nimekosa hadi mavazi. Lakini si hoja kwangu. Mimi lengo langu nilikuwa nataka nijue Rumuma iko wapi, kwa sababu mnapompongeza na sisi tushampongeza tayari. Kwa hiyo ngoma draw. Cha mwisho si katika umuhimu. Cha mwisho nimefika ili nimwagilie moyo pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Baba Askofu, asante. Naomba nipate picha ya upendeleo hapa.